Shamba la mwekezaji hapa, Mzee Ruhinda na wadau wake. Hili ni eneo ambalo kusema kweli kwanza malalamiko haya tumeyapata muda mrefu kwamba bana, kama mwezi mmoja miwili hivi, kwamba tembo wana kawaida ya kuja kuvamia kipande hiki cha shamba. Shamba linaitwa Mkumbara. Sasa ukiwazia Mkumbara kwa hesabu za haraka haraka unaweza ukafikiria kwamba liko Mombo katikati mjini, lakini kulia kwangu hapa ni Mkomazi National Park ndani kama kilomita 40 kutoka hapa, sio mbali, lakini sio karibu. Kwa hiyo kama tunavyosema, tunapokaa kupiga hesabu za kuangalia patterns, lengo letu hasa ni kujua mwelekeo wa hizi tabia na kujua kwa nini wameamua kutoka huko ndani kilomita 40 kuja hapa. Sasa tunajua kwa watu wanaofuatilia mambo ya tembo kwa karibu, tunajua kwamba wanapenda zao la mkonge kipande cha katikati, na kwamba hawaathiriki na miba au na kadhalika na chochote. Kwa kama unavyoona sasa, wakiingia wanaweza wakakanyaga popote pale. Mwanzoni nilikuwa naangalia barabara, naona wanapita barabarani, how do I know? Kwa sababu wameacha kinyesi barabara nzima. Lakini uharibifu uliofanyika hapa ni mkubwa sana, especially kwenye kipande hiki, na hatari yake ni kwamba wakishamaliza hairekebishiki. Yani wakishamaliza wao wakipita virtually wameua na shamba lenyewe lote. Uwezo wa kusema kwamba wamepita utalima tena mkonge mwakani haupo. Ni kwamba lazima sasa ulifumue lote uanze upya, na mkonge una uhai wake. Normally unapopanda mkonge unatarajia kabla hujaufumua ufike miaka labda 15. Kwa hiyo wakiuvamia mwaka wako wa 7 wa 8, wakiufanya hivi kuja, manake wamekutia hasara ya jumla, inabidi ufumue uanze upya tena kabla haijaanza kuzaa miaka mingine mitatu. Kwa hiyo kamfahamishe mzee kwamba tumekuja, tumeiona hii nani kwenye kipande hiki. Tumekuja na wataalamu wa TAWA, wa TANAPA, wa TAWIRI, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na lengo letu ni kwamba hii damage inafanyika kwa wawekezaji wakubwa na wadogo, wakulima wakubwa na wadogo. Na wewe una ekari hapa zaidi ya 200 ambazo zimevunjwa kabisa, zote zimeharibika. Sasa bado una ekari zingine 3000 ambazo fikiria mtu ambaye ana ekari 50 ambazo amezitunza kwa miaka 8 10, alafu amekuja ameharibu kila kitu. Huyo maana yake uhai wake wote, hata akiamka asubuhi hana pa kwenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tunakusudia kulifanyia kazi kwa haraka, ili sasa pamoja na wataalamu wa nini tutafute namna ya kupambana nayo.